Ya pili kwamba tuje kwa watu ambao wanataka kusupport ministry.
For the ones wanting to partner, they know there's lighting cost, stage cost.
Wanajua kuna cost za taa, sijui stage na nini na nini, na akasema usipokuja nitakufuata.
And if he said, I will come for you if you don't come.
Na watu wengi waka contemplate kwenye kuja.
And many people walisita in coming.
I am very sure sio watu wengi walikuwa hawawezi kuja, ila watu wengi walivyosikia habari ya kusupport ministry wakahisi, wakaanza kujisetia kiwango kichwani.
Nina uhakika not most could not come. But when they heard it's supporting the ministry, they kept a maximum amount.
Kila mtu akaanza kuona kwamba kwenye habari ya kusupport ministry inabidi wewe umeshatoboa, sasa ndo urudi kusupport ministry.
In the matters of supporting the ministry, you must be successful and then give back.
There are some people who are supposed to make a leap of faith, a step of faith, kwamba I am going to grow with this ministry.
Wengine ilibidi wafanye tendo la imani kwamba naenda kukua na huduma hii.
As much as I'm getting 10,000, I am going to give my 1,000 so that when the ministry gets somewhere that it doesn't need my 10,000, I'll be able to give 100,000.
Kila ninapopata 10,000 yangu, nitatoa 1,000 yangu. Ili huduma ikifika sehemu haihitaji 10,000 yangu, nitakuwa na uwezo wa kutoa 100,000.
That faith will change your income.
Hiyo imani hiyo itabadilisha kiwango chako cha mapato.
Kuna mwanafunzi hapa anapata hela ya matumizi
There is a student here gets expenses money
ambayo ni normally anaweza akaipangia matumizi, lakini kwa sababu tu achukui hatua ya imani kwenye swala kama hili,
that he can plan for them. But just because he's not taking a step of a leap of faith,
hiyo hela huwa anaiona ni useless na huwa inaisha hivyo hivyo.
he sees the money as haina maana. And it ends just like that.
The same way with your little income, with my little income.
Vile vile na kipato chako kidogo, na cha kwangu kidogo.
Kama hujachukua hatua ya imani, mimi naamini yoyote aliyomo humu ndani, kama umeweza kulipa nauli na ukaja hapa, unaweza ukachukua hatua ya imani kuwa supporter wa hii ministry with your 1,000.
If we will not take a leap of faith, I believe anyone in here, if you could pay for your transport to come here, you can take a leap of faith and support this ministry. Na 1,000 yako.
And trust me, your biggest prayer will be, as the ministry grows, may I grow as well, so that one day I give 1 million.
Niamini, ombi lako itakuwa huduma inavyokuwa na mimi nikue, ili siku moja nitoe milioni 1.
Jamani, when we talk about our generation, when we talk about the now generation, we are not talking about people that don't have faith.
Tukiongelea kizazi chetu, kizazi cha sasa, hatuongelei watu wasiokuwa na imani, bali watu wenye imani na ufahamu wa ukweli, watu wanaoamini na kile wanachofahamu.
We are talking about people that have faith plus clear information. People who believe on what they know. When we talk about believing God, we believe on what we know.
Tunapotamka kumwamini Mungu, tunaamini kile tunachofahamu.
Don't be distracted with your income.
Usichanganyikiwe na kipato chako.
Ukiambiwa kusupport ministry, wewe unapata kipato cha 5,000.
When you're told to support the ministry, you are thinking of your 5,000 income, just njoo mbele.
Come forward. It is painful.
Inauma.
Waliotoka hapa, unfortunately tunawafahamu.
Those that have come, we know them.
Na kuna watu tulitegemea kuna watu watoke.
And we expected some to come.
Kwa sababu kichwani tushaweka anayesupport ni aliyetoboa.
Because we have put in our mind only those that are successful, they support the ministry.
Kuna mfungwa mmoja alikuwa gerezani afu akawatia moyo waliofungwa naye.
One prisoner was in the prison and he was encouraging his fellow prisoners.
Be in a position of seeing yourself.
Kuwa katika nafasi ya kujiona mwenyewe.
Mimi nina uhitaji, but trust me you, nina uwezo wa kumsaidia mwenye uhitaji kama mimi.
I am in need, but niamini, I can give to a person that is in need just like me.
The biggest problem we have is today's generation ni kutia huruma.
Tatizo kubwa tulilonalo ni kizazi cha sasa, they are being hopeless.
Kila mtu hapa ana uhitaji, kila mtu hapa ana tatizo, kila mtu hapa ana burden.
Everybody here is in need. Everybody has a problem. Everybody ana mzigo.
But no one will come forward to say, I am a helper.
But hakuna atakayekuja mbele akasema mimi ni msaidizi.
It is sad. It is sad, I'm telling you.
Inasikitika.
It is sad.
Inasikitisha.
Zoravo akianza kupambana na habari ya screen. I met Zoravo, nikawa naongea naye, naambia Zoravo, why are we talking about 10 million like we are talking about billions?
When people are struggling with screen, I met Zoravo. Kwa nini tunaongelea milioni 10 kama tunaongea 10 milioni 10?
And we are out here trying to prove to the generation and the world that we have God that has everything.
Tuko hapa tunataka kuthibitisha kwa ulimwengu kwamba tuna Mungu mwenye kila kitu.
Seriously. Seriously.
Kweli
It is such a painful thing.
ni kitu kinachohuzunisha sana.
I am telling you, hatuwezi kumprove Mungu wetu kwa sababu ya mali, dhahabu, fedha na kila kitu.
Nakwambia, we will not prove our God because of wealth.
But trust me, it is one part and the other part comes next.
Lakini kitu kimoja na kingine kinafuata.
Mungu wetu adhihirishwi kwa sababu ya mali tulizonazo.
Our God is not revealed by our wealth or possessions.
Mungu wetu anadhihirishwa na vitu vingi sana, but plus that,
He is revealed by many, many things.
hiyo ni jumlisha ya vitu ambacho Mungu anadhihirishwa navyo.
Jumlisha na hiyo. It's a plus.
Trust me, hekima ya maskini
A wisdom of a poor man. A wisdom of a poor man is foolishness.
ni upumbavu. Yaani maskini akiongea kusikilizwa ni ngumu.
When a poor man is speaking, they cannot be listened to.
Ila I'm telling you, hatuwezi kutoka hapo.
Nakwambia, we cannot go out.
For those who know my story, mimi kwa nini naongea kwa uchungu? For those who know my story, I came from a background where kila mmoja wetu niliyekuwa naye alikuwa anajiona ni mtu wa kusaidiwa.
I'm speaking with all pain. Wanaojua historia yangu. Nimekuja katika historia ambayo each one of us felt like they were in need.
But nilitoka kwenye hiyo mindset kwanza.
But I came from that mindset first.
Nikaamini mimi ni msaidiaji.
I of testimony.
Kuna watu wengi hapa wataondoka hapa leo hawajabadilisha mindset zao kwa sababu they have not had any testimony from someone that God did something to them.
Many people here will live with unchanged mindset kwa sababu hawajasikia ushuhuda wowote kutoka kwa mtu ambaye Mungu amefanya kitu kwao.
Very unfortunately, we come here, praise, do whatever we do.
Kwa bahati mbaya tunakuja
But when we live here, people still have the same old mindset.
Tunafanya haya yote, lakini tukiondoka tunaondoka bado na ufahamu ule ule.
Trust me, nimemaliza form 6.
I finished my advanced level.
Sikufanikiwa kwenda chuo kwa sababu ya kipato cha mzazi wangu.
Could not go to university because of the money income of my parents.
Kwa bahati mimi nimeishi kituo cha yatima wakati na wazazi wawili.
I lived in an orphanage with two parents.
Nikiwa kwenye kituo cha yatima nilimuita mlezi wa kile kituo cha yatima nikamwambia, "Baba, ninaomba nitoke hapa kituoni.
In that orphanage, I called. I asked him to, I want to live here, not because I despise you, but because I want to go and help another person.
Sio kwa sababu na wadharau, ila naomba niwe msaada kwa mtu kama mlivyonisaidia nyie." Imagine I'm leaving the I have nowhere to stay.
Ninatoka katika kituo cha watoto yatima, sina pa kukaa.
I have nowhere to sleep.
Sina pa kulala.
Nikaondoka nikamwambia hivi, naenda kupambana kama mwanaume, nitamshika mkono mtu kama mlivyonishika mimi.
I left and I said, I'm going to hustle like a man. I will hold somebody else's hand like you held mine.
Ni baada ya form 6, mimi sikuenda chuo.
It's after Form 6.
Sikusoma chuo.
I never went to university.
It was a mindset. I believed kama nilisaidiwa I can help someone.
Ilikuwa ni ufahamu. Niliamini if I was helped, naweza kumsaidia mtu pia.
Nilivyotoka pale kituoni, long story short, what you see now, mimi nina ambaye amemaliza chuo kikuu, nilimsaidia kuanzia siku ile nilivyotoka pale.
Nikufupisha story. Unachoona hapa na mtoto. Somebody that finished university, I helped them from the day I left the orphanage.
Nilimlipia ada kwa hela ya kudance na UMC. Mimi nilikuwa nafanya UMC, nafanya dancing.
I paid for their school fees as a master of ceremony.
Nalipo 24,000, 25,000.
I was a dancer.
But I believed nitamsaidia mtu.
25,000, 20.
Nilimwokota mtoto Kariakoo nikamwambia, wewe unaenda kufika chuo, mimi sikufika.
Niliamini. I took this young boy and I told him, you go to university kwa niaba yangu.
On my behalf utafika chuo. Amemaliza leo University of Dodoma.
He's done with university from Dodoma.
It was faith. I never had anything, I'm telling you.
Ilikuwa ni imani. Sikuwa na chochote.
I never had a single coin.
Sikuwa na pesa yoyote.
It can be your portion.
Inaweza kuwa nafasi yako pia.
Come forward.
Njoo mbele.
Mfate Zorafa, mwambie Zorafa, I want to support the ministry, but give him 1,000.
Follow him. Mwambie nataka kusapoti huduma.
That's all you have. Trust me, his prayers will go along with you.
Maombi yake yataendana na wewe.
And you also pray for him to grow so that he doesn't need 1,000 from you.
Na wewe pia muombee akue ili kwamba asihitaji 1,000 yako.